Amen. Karibu.
Tumsifu Yesu wapendwa.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Amen. Tumsifu Yesu wapendwa.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Kwa majina yangu wale wasionijua, naitwa Samson Ongoro. Nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Topiki yangu ya siku ya leo ni tamaa mbaya. Tutaenda katika kitabu cha kwanza Mwanzo 25 mstari wa 29. Somaji.
Mwanzo
25 mstari wa 29.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 29.
Ndiyo.
Yakobo akapika chakula cha dengu.
Yakobo akapika chakula cha dengu.
Esau akaja kutoka nyikani,
Esau akaja kutoka nyikani.
naye alikuwa amechoka sana.
Ndiyo, endelea.
30. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. 31. Yakobo akamwambia, kwanza niuze leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Mstari wa 33. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? 33. Yakobo akamwambia, uniapie kwanza, naye akamwapia.
Endelea.
Akamzuia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. 34. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala, akanywa, kisha akaondoka, akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Achia hapo. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 kuanzia mstari wa 29 kwamba Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka mbugani, naye alikuwa amechoka sana, kwa sababu alikuwa yeye ni mwindaji wa nyama. Akiwa amechoka na njaa, akampata ndugu yake Yakobo akiwa anapika chakula chekundu, chakula cha dengu. Naye akamwambia, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Biblia inatuambia kwamba siku hii ya leo Yakobo alikuwa anapika chakula, naye ndugu yake Esau alikuwa ametoka mbugani, akaja akiwa ana njaa. Sasa akampata ndugu yake anapika, akamuomba chakula ili ampe, naye ndugu yake akamwambia, kwanza unipe haki yako ya kwanza. Naye Esau alivyokuwa na tamaa mbaya, akapeana urithi wake, yani uzaliwa wa kwanza, akampa ndugu yake mdogo Yakobo.
Ndio. Ndio.
38. Yakobo akampa Esau mkate na chakula na dengu, naye akala, akalala, akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza, akaidharau haki yake. Lakini hapo mbele huo mstari mwingine nasema alikuwa ana hasira na ndugu yake hadi akawa anamtafuta ili kupata ile urithi wake. Kwa sababu ya tamaa akauza urithi wake.
Ndio. Yes.
Biblia
Amina.
Amina.
inatuambia tusiwe na tamaa mbaya.
Yes. Amina.
Kama tamaa imekuzidi, unamuomba Yesu Kristo akuongoze ili usiingie katika dhambi.
Ndio.
Twende katika kitabu chingine, Waebrania 12:16 hadi 17.
Waibrania mlango wa 12 mstari wa 16 inasema, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, Wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. 17. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi.
Haya, achia hapo. Biblia inatuambia asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja tu. Biblia inatuambia kwamba tamaa ni mbaya, hadi Esau akauza urithi wake kwa chakula kimoja tu, akakila na baadaye pia akasikia njaa hivyo hivyo tu, hakushiba milele. 17 inatuambia maana mnajua ya kuwa hata alipotaka baadaye urithi wake. Hapa ndiyo inatuambia alikuwa anataka urithi wake, anaung'ang'ania. Alikataliwa kwa sababu alikuwa shaapa kwa ndugu yake kwamba amepatiana urithi. Maana hakuona nafasi ya kutubu. Yaani hakuwa tena na nafasi yake ya kutubu. Kama vile siku ya leo sisi wanadamu tunavyotamani dhambi. Kutamani pia dhambi ni vibaya. Watu wanaweza ona kutenda peke yake ndiyo dhambi, lakini pia kutamani kile kitu pia ni kibaya.
Amina.
Amina.
Japokuwa alitafuta sana kwa machozi. Biblia inatuambia alitafuta sana kwa machozi. Utalia kwa machozi sana wakati ambapo umefika kule kwa Baba. Unamwambia Baba, nilifanya hii na hii na hii na sikutenda maovu yoyote. Atakwambia lakini ulikosea kitu kimoja, ulitamani hicho kitendo kibaya. Ndio tunapata hii topic ya tamaa mbaya.
Amina.
Amina.
Tumia mic kujifunza, shika mic.
Hata tunapata pia katika amri 10 za Mungu pia kuko na kwamba tusitamani. Natuambia tusitamani kitu chochote, mali ya jirani yako au ya rafiki yako, yaani tusitamani.
Amina.
Amina.
Somaji, twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:34.
Wa 34 inasema, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe.
Neno achia hapo. Neno linatuambia tumieni akili, tutumie akili zetu, yaani hekima, tutumie hekima kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Tusitende dhambi ya kutamani na ya kutenda. Dhambi ni dhambi, hakuna dhambi ndogo wala kubwa, zote ni dhambi.
Amina.
Hakuna kusema eti mimi nilifanya dhambi kidogo kwa sababu ya kutamani peke yake, lakini kuna wakubwa. Bora ulitamani, hata kama ulimkasirikia mwenzako ukasema huyu kama si neno ningemuua huyu. Sasa hapo umetamani na umekiri kwa kinywa chako, pale Yesu amekuhesabia dhambi hata kama hujatenda kitu kitendo.
Amina.
Msifu Yesu.
Amina.
Amina.
Kwa maana wengine hawamjui Mungu, ninanena hayo niwafedheheshe. Kwa sababu kuna wale ambao hawamjui Mungu, au ambao hawamjui Mungu wanatenda yale mambo kwa macho, lakini sisi ambaye tunamjua Mungu tunafundishwa kila siku amri 10 za Mungu kwamba usitamani, unazishika tu usitamani, lakini wewe unatamani, huoni kama hiyo amri pia inafaa ifuatwe. Wewe nyinyi mnashika zile za usiue, usizini, amri kubwa kubwa, kwa sababu naona hizo ndio zitakufanya usipozifanya hizo utaenda mbinguni. Lakini pia kutamani pia ipo, ukifanya dhambi ya kutamani pia hautauona ufalme wa mbinguni.
Amina.
Amina.
Kwa machache mpate kubarikiwa.
God is good all the time.